Michezo ya Olimpiki ni mashindano makubwa ya michezo mbalimbali duniani yanayofanyika kila baada ya miaka minne. Kwa mwaka 2024, mashindano hayo makubwa yalifanyika katika jiji la Paris nchini Ufaransa, ambako kutoka zaidi ya nchi 200 walishiriki kugombea medali 329 katika michezo 32 kwenye mashindano yote. Michezo ya Olimpiki imekuwa na historia ndefu katika vipindi viwili, ikiwemo michezo ya Olimpiki ya kale na kisasa. Michezo ya Olimpiki ya kale ilifanyika kuanzia mwaka 776 KK hadi mwaka 393 BK katika mtaa wa mahekalu wa Olympia kwenye rasi ya Peloponnese nchini Ugiriki. Madhumuni ya michezo hiyo ilikuwa ni tamasha la kidini kumtukuza Zeus ambaye alikuwa mfalme wa miungu nchini humo, na ilikuwa inafanyika kila baada ya miaka minne. Wakati huo watu wote nchini Ugiriki walishiriki kwa pamoja katika tamasha hilo mbele ya mfalme huyo. Lakini historia ya mchezo ya Olimpiki ya kisasa inaelezwa ilianza mwaka 1896 mjini Athens nchini Ugiriki. Mwanzilishi alikuwa Mfaransa Pierre de Coubertin aliyetaka kutumia michezo ya kale kwa kujenga uhusiano mzuri kati ya vijana wa nchi mbalimbali na kuwapatia nafasi ya kushindana kwenye uwanja wa michezo baada ya uwanja wa vita. Mnamo mwaka huo wa 1896 wanamichezo 280 wote wakiwa wanaume kutoka mataifa 13 walishiriki katika michezo 43 iliyochezwa katika tamasha hilo. Kutokana na wazo hilo, alianzisha kamati ya kimataifa ya Olympic, International Olympic Committee, ili kuendesha michezo hiyo na kutoa zawadi kwa washindi watatu wa kila mchezo, ambapo michezo hii ya kisasa imeendelea kila baada ya miaka minne isipokuwa mwaka 1916, 1940 na 1944 kwa sababu ya vita kuu ya kwanza na ya pili ya dunia. Michezo Olympic hufanyika katika miji tofauti. Michezo ya mwaka 2004 ilifanyika Athens, Ugiriki, ya 2008 huko Beijing, China, na 2012 London nchini Uingereza, na mwaka 2004 Paris nchini Ufaransa. Michezo hiyo ya kisasa ya Olimpiki pia kuna ya kiangazi na michezo ya majira ya baridi, ambapo washindi watatu wa kwanza kila mashindano hupewa medali ya dhahabu, fedha au shaba. Mashindano hayo hutambulishwa na mwenge, lakini huunganishwa na pete tano za Olympic ambazo ni alama na nembo ya michezo tangu mwaka 1913. Pete tano zenye rangi tofauti humaanisha mabara matano, zote zikishikamana kumaanisha ushirikiano wa kimataifa. Wanamichezo walemavu pia wamepata nafasi ya kushiriki katika michezo hii tangu mwaka 1960, lengo likiwa ni kuwapa nafasi wanajeshi waliokuwa wamejeruhiwa na kuwa walemavu baada ya vita vya dunia kuonesha vipaji vyao katika michezo mbalimbali. Bara la Afrika halijajaliwa kupata fursa ya kuwa wenyeji wa michuano hii. Marekani ndiyo nchi pekee duniani ambayo imeandaa michezo hii mara nyingi, ikiwa imeandaa mara 8. Kipindi cha joto Marekani imekuwa mwenyeji mwaka 1904, 1932, 1984 na mwaka 1996, huku yale ya kipindi cha baridi yakifanyika mara 4 pia mwaka 1932, mwaka 1960, mwaka 1980 na mwaka 2002. Miji ambayo imekuwa maarufu kuandaa michezo hii ni Los Angeles, Ufaransa nayo imeandaa mara 5, Japan mara 4, huku Uingereza, Canada, Italia na Ujerumani zikiandaa mara 3 kila mmoja. Michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024 ya majira ya joto ilifanyika kwenye uwanja wa Stade de France kwa zaidi ya siku 15. Ilianza Julai 26 hadi Agosti 11. Takriban wanariadha 9,000 waliofurika katika uzinduzi wa michezo hiyo kutoka mataifa mbalimbali waliburudishwa na wasanii 270. Watazamaji katika michezo hiyo uwanjani walikuwa takriban 71,500 katika uwanja huo wa Stade de France. Michezo Olimpiki ya Paris baada ya kufungwa imekabidhi kijiti kwa ajili ya Los Angeles nchini Marekani kwa ajili ya michezo hiyo itakayofanyika mwaka 2028. Imeashiria mwanzo wa miaka minne ya maandalizi kuelekea jiji hilo, ambapo mwanariadha wa Marekani Simone Biles alijiunga na meya wa Los Angeles Karen Bass wakati wa bendera ya Olympic iliyokabidhiwa rasmi kwao.
Marekani ambayo ndiyo itakayoandaa mashindano Olympic yajayo huko Los Angeles mwaka 2028 ndiyo nchi iliyoondoka na medali nyingi zaidi kuliko nchi nyingine katika mashindano hayo ya Paris 24. Marekani ilinyakulia tuzo 40 za dhahabu, fedha 44 na shaba 42 ikiwa imeshinda jumla ya tuzo 126. China ndio inayoshika nafasi ya pili ikijizolea tuzo 91 zikiwemo dhahabu 40, fedha 27 na shaba 21. Japan inashika nafasi ya tatu ikijinyakulia jumla ya tuzo 45 zikiwemo dhahabu 20, fedha 12 na shaba 13. Australia ilishika nafasi ya 4 ikijizolea jumla ya tuzo 53 zikiwemo dhahabu 18, fedha 19 na shaba 16. Ufaransa ambao ndio walikuwa wenyeji wa mashindano hayo ilizolea jumla ya tuzo 64 ikiwa nafasi ya tano ikiwa na dhahabu 16, fedha 26 na shaba 22. Kwa nchi za Afrika, Kenya ilishika nafasi ya kwanza na ya 17 kwa nchi zote zilizoshiriki ikiwa na jumla ya tuzo 11 huku dhahabu zikiwa 4, fedha 2 na shaba 5. Afrika Kusini imeshika nafasi ya pili na 44 kwa nchi zote zilizoshiriki mashindano hayo ikiwa na jumla ya tuzo 6 huku dhahabu ikiwa ni 1, fedha 3 na shaba 2. Ethiopia imeshika nafasi ya tatu na 47 kwa nchi zote zilizoshiriki mashindano hayo ikiwa na jumla ya tuzo 4 huku dhahabu 1, fedha 3. Uganda ni ya pili kwa Afrika Mashariki ikiwa nafasi ya 4 kwa Afrika huku ikishika nafasi ya 55 katika nchi zote zilizoshiriki kipute hicho huko Paris ikiwa na jumla ya medali 2, moja ya dhahabu na nyingine ya fedha. Morocco ni ya tano kwa Afrika na ya 60 katika nchi zote zilizoshiriki mashindano hayo ikiwa na jumla ya medali 2, dhahabu 1 na shaba 1. Zambia imeshika nafasi ya 6 kwa Afrika na 84 duniani ikiwa na medali moja tu ambayo ni ya shaba. Tanzania ikuambulia kitu katika mashindano hayo yaliyofanyika Paris nchini Ufaransa. Makala hii imeandaliwa na Festo Polea na kusimuliwa kwako na BMA Bwana Mdogo Alfred Kavishe.